Kwa P8264 Rear Admiral Anil Ramadhani Hassan, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 9 Disemba mwaka 1972 katika kijiji cha Jambiani, wilaya ya Kusini Unguja, mkoa wa Kusini Unguja. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Kiongoni iliyopo Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kusini Unguja mwaka 1978 hadi 1984. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Makunduchi iliyopo wilaya ya Kusini Unguja, mkoa wa Kusini Unguja, na sekondari ya Lumumba iliyopo mkoa wa Mjini Magharibi mwaka 1985 hadi 1990. Ulijiunga na Jeshi la Kujenga Uchumi, yaani JKU, kambi ya Bambi iliyopo wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja tarehe 15 Julai mwaka 1990 na ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 24 Disemba mwaka 1990. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi katika Chuo cha Taifa cha Uongozi CTU Monduli na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha utenuzi tarehe 21 Machi mwaka 1992. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi yakiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1991 hadi 92, Officers Basic Gunnery Course Shule ya Mzinga Tanzania mwaka 1993, kozi ya utawala wa kikosi Tanzania mwaka 2002, Battery Commander Course nchini China mwaka 2003, Regimental Officers Gunnery Course Shule ya Mzinga Tanzania mwaka 2005, Marine Commando Course nchini China mwaka 2006 hadi 2007, Marine Special Force Course Tanzania mwaka 2007 hadi 2008, kozi ya Junior Command and Staff Course Tanzania mwaka 2009, kozi ya kupambana na uharamia baharini nchini Israel mwaka 2010, kozi ya komanda na unadhimu Tanzania mwaka 2011, High Commander Defense Studies Course nchini Tanzania mwaka 2013, kozi ya ulinzi wa taifa nchini Tanzania na kutunukiwa stashahada ya Security and Strategic Study mwaka 2021. Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo mbalimbali ifuatavyo: kuwa subluteni tarehe 24 Disemba mwaka 1993, kuwa luteni Navy tarehe 2 Mei 2000, kuwa luteni kamanda tarehe 26 Februari 2006, kuwa kamanda tarehe 10 Septemba 2012, kuwa captain Navy tarehe 17 Januari 2017, kuwa Commodore tarehe 2 Mei mwaka 2021 na kuwa Rear Admiral tarehe 17 Septemba mwaka 2023. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali yakiwemo Platoon Commander 39 kikosi cha jeshi mwaka 1992 hadi 93, Kamanda Platuni 451 kikosi cha jeshi mwaka 1993 hadi 99, Battery Commander 151 kikosi cha jeshi mwaka 1999 hadi 2002, afisa utawala 151 kikosi cha jeshi mwaka 2002 hadi 2005, Kamanda Kombania Marine Special Force mwaka 2008 hadi 2019, mkuu wa kituo cha mafunzo maalum ya kijeshi CTC Mapinga mwaka 2019 hadi 2020, mkurugenzi wa ukaguzi wa operesheni na mafunzo tawi la ukaguzi makao makuu ya jeshi mwaka 2021 hadi 2022, mkuu wa kituo cha mafunzo maalum ya kijeshi CTC Mapinga mwaka 2022 hadi 2023 na mkuu wa kamandi la jeshi la wanamaji kuanzia Septemba 2023, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako umewahi kushiriki misheni ya ulinzi wa amani nchini Demokrasia ya Kongo ukiwa mkuu wa vikundi maalum, yani Special Force Advisor MONUSCO. Katika utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, nishani ya Demokrasia Komoro, nishani ya utumishi mrefu, nishani ya miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, nishani ya utumishi uliotukuka, nishani ya miaka 60 ya uhuru na nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Aidha, Umoja wa Mataifa ulikutunuku nishani mbili za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa nchini Kongo. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania.